Yes, bwana mtazamaji wa Seven Media, na imani uko poa kabisa. Pembeni yangu sasa hivi niko na mbuzi yule mkali wa ma freestyle. Sasa hivi tupo kwenye session 6. Mzee wangu, inakuwaje?
Shwari, mambo vipi?
Kama kaa?
Unyama.
Umependeza sana kaka.
Asante sana.
Bwana, session 6 imekuumiza kichwa sana mwanangu. Imeenda trending sana, watu wamekuja na maneno mengi sana. Okay, mategemeo ambayo ulikuwa unahitaji ndio haya ambayo tunaona leo kwenye session 6.
Yeah, yes. Kwa kweli session zangu waga zinaendaga mbali sana na nashukuru sana mashabiki zangu kwa kuendelea kusupport hizi kazi. Yeah, bila hao si unajua tena hamna kitu. Yeah.
Sawa, maneno yamekuwa mengi kwamba Lunya anajisifia sana kwenye mziki wake. Hamna, ukisikiza ngoma ya Lunya huwezi ukapata inspiration yote, huwezi ukajifunza kitu. Huenda watu ukawaelewesha nini maana ya kujisifia, ambapo wao wanakuwa na uelewa wao kwamba wanakuwa wanajisifia, lakini huenda wewe una vision yako tofauti kichwani na wao wanavyoiona.
Yaani kuna kitu kimoja kinaitwa sanaa. Sanaa ni nini? Sanaa ndo hicho kitu ambacho mimi nimekifanya. Nimeingia studio, nimetengeneza mziki kivyovyote, hiyo ndo sanaa yangu. Yaani kama nitakuwa nimejisifia, sanaa yangu ilikuwa kujisifia kwa wakati huo. Kwa sababu huwezi ukamwambia mtu afanye kitu ambacho hajakifikiria kukifanya. Yaani kwa mfano niingie studio nianze kufikiria kitu ambacho anakifikiria Wakazi, umeona, ni kitu ambacho hakiwezekani. Au niingie studio nianze kufikiria kitu ambacho anakifikiria Country. Au niingie studio nianze kufikiria kitu ambacho anakifikiria Salmin Swags, ni kitu ambacho hakiwezekani. Ukiingia studio utafikiria kitu ambacho unakiwaza and then unakitengeneza. Hiyo ndo art yenyewe, sanaa, umeona. Kwa hiyo kujisifia au kufanya chochote kwenye mziki ndio, kama kwenye hip hop nafikiri kujisifia ni kama, yani ni kama nguzo tu moja hapo, kwa sababu sio mimi wa kwanza kujisifia. Ngwair alikuwa anajisifia kila line, umeona, kina J Mo washajisifia sana, umeona. Wewe ushawahi kumsikia mtu anajisifia kuliko Sugu? Mtu anajisifia kuliko Sugu hamna. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba ni kitu cha kawaida tu kwenye hip hop, labda I brag different, yani labda najisifia tofauti, mtu anaona ana mind, lakini cha kawaida tu.
Unaweza kumwambia, unaweza kuwapa jibu gani marappers ambao wanasema Young Lunya nyimbo zake anajisifia sana too much?
Mimi naweza nikawaambia wasikize Mbwa Mwitu, wimbo wangu mpya unaitwa Mbwa Mwitu, waenda wakasikize afu waje tena waniambie kitu gani chingine wanaweza wakaniambia.
Mtoto kama Abi unamletaje utoxic? Nini maana ya mstari huu?
Toxic relationship ni ile relationship ambayo inakuwa ni mahusiano ambayo yanakuwaga yana complication, yani kama kuna malumbano au nini, au mwanaume labda yani kama hayupo sana, yani kama hamuoneshi mwanamke wake anampenda, inaitwa toxic relationship. Kwa mimi nilichojaribu kusema ni kwamba mtoto kama Abigail Chams alivyokuwa mzuri vile, unamleteaje miusho miusho kwenye mahusiano? Hiyo ndio ilikuwa maana yangu. Maana ambayo watu wengine wameifikiria au mtu mwingine yoyote ambaye ameifikiria, hiyo mtu alikuwa amefikiria tu yeye na hakuelewa mimi nilichokuwa nakizungumzia. Kwa hiyo kutokuelewa sio matatizo, sio kosa sometimes, yeah.
Sawa, umeiona freestyle ya Toxic?
Nafikiri sihitaji kuongelea hivyo vitu kwa sasa hivi, yeah.
Why?
Basi tu yani sio vitu ambavyo nataka niongelee.
Ni ngoma moja ambayo amekudisi track moja.
Siwezi kuongelea, yani siwezi kuongelea kwa sababu sijisikii kuongelea yani, kwa hiyo siwezi. Yani kama tutakuwa tumemaliza naweza nikaondoka.
Nikushukuru sana kwa leo.
Asante.